Baby, najua utakuwa na njaa. Sasa nataka nikakuchukulia chakula hapo.
Sawa sawa.
Unakula chakula gani?
Chips kuku.
Ah, fresh bwana, nikakuchukulia hapo.
Sawa, lakini uwahi maana niko nje ya muda sana.
Ah, usiwaze, mimi nakuja sio muda.
Sawa.
Unajiona mjanja eh?
Hapana. Samehe. Sikufanya hivyo kwa makusudi.
Kwa nini
Nilifanya kwa sababu nilikuwa nadaiwa kodi. Mama nyumba ilikuwa inanisumbua sana.
hela yako sasa nilikulipa? Kwa nini uliniibia?
Please, naomba nisamehe.
Kibundila ni sheria na ana mkono mrefu.
Hapana.
Popote pale utakapoenda lazima ningekuona na ningejua tu.
Nisamehe. Nitakurudishia vitu vyako, nitavitafuta.
Umechelewa binti.
Hapana.
Unamwibia Kibundila?
Hapana. Nipe nafasi ya mwisho. Nisamehe. Nipe nafasi ya mwisho.
Nachukia sana wizi, japokuwa mimi mwenyewe mhalifu.
Mambo mazuri shoga yangu.
Wewe tena. Ukikaa utajigonga mpaka hivi ukae.
Nikae.
Karibu, kuwa huru, jisikie kama uko nyumbani.
Asante shoga yangu. Nyumbani kwako pazuri. Watu wanaishi jamani.
Twende kwenye point.
Shoga yangu, ile issue ulioniambia naifuatilia, usione kana kwamba nipo kimya, ila sasa hivi imekuwa mtihani. Wafanyakazi wamekuwa wa shida, hawapatikani kama zamani. Kama unavyojua tena baadhi ya watu wanawatesa. Basi sasa hivi wamekuwa waoga hatari.
Sawa, lakini usichukue muda mrefu sana, mwenyewe unaelewa mazingira hapa. Yaani nimechoka, nahitaji mfanyakazi kwa haraka sana. Hivi mpaka leo bado hujaolewa?
Kuolewa? Unanichekesha shoga yangu. Yaani mimi niolewe sasa hivi, eh? Nibanwe banwe, eh? Niwekaji wala kufugwa ambalo mpaka tena mfugaji tena akufungulie tena ndio uone ya dunia. Mimi nataka. Kwa hiyo shoga yangu, hivi tuseme hauna kidomo, eh? Hakuna kakijana kadogo kadogo hapa kanakupa nakshi nakshi, eh? Cha kukuchangamsha damu. Si unajua tena Dar es Salaam hii.
Hapana bwana, mimi nimetulia na mume wangu. Nalinda ndoa yangu. Kwanza Mungu apendezewi na hiyo tabia.
Mimi nakushauri tu utulie, utapata mume bora sana kwa sababu bado mzuri kabisa, bado mdogo. Acha nayo mambo ya kudanga, leo upo na huyu, kesho upo na huyu. Sio vizuri je kuambulia magonjwa bure, dakika ya mwisho kaja kujutia na muda ushaisha.
Raha ya mboga uchanganye shoga yangu. Kesho umekula tembele, kesho kutwa umekula nyama, kesho kutwa umekula vidaga ya kauzu. Eh? Mimi na mboga moja wapi na wapi? Mboga moja siwezi, labda wewe kila siku lozo ya kabichi. Unakuwa mtakatifu na mjini hapa unakuwa hujachangamka, eh?
Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea. Nimesikia upumbavu wote, upuuzi mlikuwa mnaongea hapa. Maria huyu ni nani? Eh?
Mume wangu, huyu ni yule dada nilimwomba anisaidie kutafuta mfanyakazi wa ndani.
Hivi Maria, kabisa umeumiza akili zako kabisa. Unamtafuta huyu ambaye ana tabia za kijinga za kipuuzi akutafutie mfanyakazi. Hmm? Yaani tabia chafu, nasikia kushauri shauri ujinga hapa. Eh? Hivi uko serious kweli? Au na ushaanza kujifunza tabia mbovu, si ndio? Haya. Ondoka nyumbani kwangu. Ondoka nyumbani kwangu, sikia nachokuambia.
Umefanikisha.
Ondoka. Hivi Maria, eh? Nakusifia kabisa, tunaishi vizuri hapa, unaanza kuiga uchafu, unasikia mnashauriana ujinga sasa. Hivi unajua mimi nakuamini kiasi gani? Na kutegemea kiasi gani? Yeye unakaa unashauriana ujinga jinsi ya kunichiti, siji ya kufanyaje, si ndio? Naona support eh?
So,
Yaani Maria.
naomba nisamehe mume wangu. Sikutegemea kama nitakukwaza kiasi hicho. Wewe mwenyewe unajua mume wangu, mkeo siwezi kukusaliti. Nakupenda sana. Nakupenda kuliko unavyojipenda mimi. Maneno ya watu hawezi kufanya nikakusaliti mume wangu.
Maria, najua haujawahi kunisaliti, haujawahi kunifanyia kitu chochote kibaya. Najua yote yametokea kwa sababu ya yule mjinga mjinga. Nisikilize. Swala la mfanyakazi nalistopisha. Tutalifuatilia mimi mwenyewe. Kazi niachie mimi. Umenielewa? Kitu kingine naelewa mke wangu hawezi kunisaliti. Tumetoka mbali. Sema si unajua binadamu tumeumbiwa hasira. Nimekasirishwa na alichokuwa anakuambia pale au anakuhadisia. Nisamehe pia kama nitakuwa nimekukwaza. Simama juu.
Peke mume wangu umenisamehe, maana mimi naogopa. So sitaki kukupoteza.
Simama mama wangu, simama. Simama. Simama juu. Usilie. Pole, pole mama wangu. Pole sawa.
Hivi nyinyi mpo serious kweli eh? Mbona mfuatilii kuhusu Suzi? Jua linachomoza, linazama, mnaingia, mnatoka, peupe, apeche ya lolo. Haya vipi?
Hivi bosi, una kazi za kufanya? Wewe wa kumuulizia Suzi hivi kabisa? Suzi wa kuuliziwa? Ah, madam, kama una kodi za kimalaya, malaya toka lini akauliziwa? Huyo kashafungiwa ndani na libaba limepigwa loki, hana muda wa kukumbuka huku. Na kama umjui Suzi mambo yake, ah, usinichoshe.
Sema kweli. Yaani Suzi yuko ushamba, yaani kakaki ushamba ushamba, mimi ananikera mambo yake. Atachelewa kufanikiwa hivyo yule. Maana yakipataga mwanaume aseme kwamba hapa tuchukue maokoto tu, analeta mapenzi, anahamia huko huko. Yaani kama kavuruga kichwani mwake. Mimi hata namshangaa yule mtoto jamani. Alafu na wewe fuata nyendo za huyo Suzi uone. Na kufuata huko huko utakapoenda. Inabidi uwe makini, utulie hapo ulipofikia. Si unanielewa?
Shangazi. Shikamoo. Vipi, mnaendeleaje huko? Nilikuwa na shida mwanao, naomba unisaidie. Si unajua sasa hivi Maria kuna kazi ambayo amepata anafanya. Kwa hiyo sasa hii kazi inamfanya awe busy sana kiukweli. Yaani anakuwa busy busy, muda mwingine atakupika chakula anakuwa anachelewa. Kwa hiyo naona sasa kama usumbufu, mambo yasiwe mengi. Naomba kama unaweza kunitafutia mfanyakazi, naomba unitafutie ili aweze kumsaidia saidia Maria hapa kazi za nyumbani. Sawa sawa sawa. Basi mimi nitaforce, basi mimi nitaangalia cha kufanya, kama leo jioni nitakuja, hata leo jioni. Au kama ishindikana leo jioni, kesho asubuhi nakuja hapa. Tuongee vizuri. Haina shida shangazi. Lazima nije ili jambo la muhimu. Sawa.
Kula, kula, kula bwege. Wewe unanimalizia sana unga wangu. Yaani mzukule mmoja tu unanimalizia viroba 5 vya unga kwa siku. Unanimalizia unga. Bora nitafutie hapa piskali, naenda kutafuta mshangazi, mzukule wa mshangazi, mboga wa mama. Nihangaike nalo tu humu ndani. Liwe linanipa uno la sogojo. Umo tu, umo tu, sio wewe kimbaumbau, nimekuchoka. Nakupeleka Ifakara ukalime mpunga. Kwanza ngoja nikupeleke sasa hivi. Haya kwenda. Kaenda Ifakara kulima mpunga. Hapa sasa naenda kutafuta piskali mwingine, chula mlembo. Niwe nampa uno la sogojo tu. Anilindie chumba hichi. Usiku mzito inabidi niwe na piskali.
Ni mdodo tapi ya mwali ni mdodo, haya ni mdodo shangazi ya mwali ni mdodo, haya ni mdodo, mama ni mdodo, shangazi ni mdodo, haya ni mdodo, mama ya mwali ni mdodo.
Shangazi.
Ah, jamani mwanangu.
Mzima?
Yaani si nikubebe, inuka nikubebe jamani. Ah, baba yangu hili jamani. Ah, haki ya Mungu.
Eh?
Ndio maana nakwambia kila nikikaa.
Mambo ya vigoda haya.
Karibu babangu.
Asante. Vipi shangazi, umeshindaje?
Salama, na ndio maana mimi kwenye simu nilikuwa sitaki nimalize huko. Ndio maana nimekwambia njoo mwanangu tuzungumze, tuonane.
Kama tulivyoongea kuhusu swala la mfanyakazi. Mfanyakazi bwana anatusumbua pale kwa sababu hatuna mfanyakazi wa kutusaidia pale. Maria kama unavyojua ana kazi zake ambazo anazifanya sasa hivi. Amefungua kiduka duka pale, kwa hiyo si unajua sasa hivi wanawake na wenyewe wanapambana. Huwezi kumwacha abaki nyumbani. Kwa hiyo sasa mimi ndo natangulia kurudi nyumbani pale. Kwa hiyo nikirudi nyumbani wote chakula hakuna. Vitu vingine ambavyo natamani kusaidiwa kama mwanaume sisaidiwi na mtu yote, kwa hiyo napitia mateso. Maria akanishauri nitafute mfanyakazi. Lakini mimi nikaona kuna shangazi yangu. Kwa nini nimwambie mtu mwingine nitafutie mfanyakazi kwa shangazi yupo? Ndio nikakupigia simu.
Sawa sawa.
Sasa nafikiria wewe kwa sababu ni mtu wa Uswahilini, Uswahilini hivi na hivi, ili jambo ni jepesi kwako.
Vizuri, lakini baba, kweli wafanyakazi wapo.
Ndio.
Vijidada vimejaa lakini utaviweza? Watoto wa siku hizi kuna mfanyakazi. Sasa hivi mfanyakazi hayupo mwanangu, utapeleka usumbufu na matokeo yake upeleke shida katika nyumba yako. Na sasa hivi vitoto viona vidogo vidogo hivi vibaya baba, vichawi. Ehe, utakuta ndoa yako inaharibika hivi hivi mwanangu. Sasa nisikilize nikwambie. Cha msingi mchukue dadako Kibona. Dadako yupo tu, hana kazi yoyote hapa. Hafanyi shughuli yoyote. Miaka toka kamaliza la saba, ana miaka karibu miwili naenda mitatu sasa hivi. Shule hakuna. Yeye ni kigodoro kigodoro na yeye. Yeye na sale sale na yeye. Kibona chini hapa kaliki mwanangu. Ehe. Bora mchukue huyo huyo.
Kibona simemwacha akiwa mdogo mdogo hivi, anabidi hata arudie darasa la saba kama kafeli shangazi.
Wewe nakwambia naona sijui hata unielewe mwanangu. Wa kusoma pale yuko wapi? Eh? Angekuwa wa kusoma si angefaulu, lakini kafeli.
Ah, kafeli.
Eh? Eh, tena umchukue tena mtu aliyofeli, umpeleke huko sekondari, tunatafuta matatizo gani?
Hapana, hapana, hapana.
Eh, yule basi vigodoro vimeshamharibu. Kibona haelewi vigodoro vigodoro na yeye. Yaani yeye akisikia wapi kutunzana mitunzo ndio yani imehamia kwake hiyo mitunzo.
Ah, ni kweli. Ah, shangazi, kama unavyojua sijai kukupinga. Ah, kitu ambacho nakisema wewe naona kinanifaa mimi. Tena shangazi na mtoto wake tena.
Na nime nani hivyo vinabangaza bangaiza vile biashara vyangu vidogo vidogo, saa nyingine ndio unakusanya kusanya hata na chupa hizo.
Bina huyo. Mambo.
Huyu ndo Kibona.
Nakwambia kakua.
Mimi nimekaacha kiwa kadogo kadogo kwa hapa. Nimeamini mtoto wa kike achelewi kukua. Sasa hivi tunalingana urefu sasa.
Mwamkie basi kaka yako na wewe.
Mambo.
Salimia na wewe, mambo ndo nini?
Haya, shikamoo kaka Bina, umeridhika?
Marahaba. Ujambo? Vipi, unaendeleaje?
Jambo. Endelea vizuri.
Nimelizika sasa, hiyo ndo adabu.
Kibona kakua.
Amekuwa kishando sasa.
Anafaa kabisa eh.
Hayo maharage yanaiva sasa hivi kweli hayo jamani?
Jamani, angalia mwenyewe maharage yuko tayari na sufuria ugali na chemka mwanangu. Maana haya nani unayoona haya? Mlenda. Sufuria hii hapa nishamimina ndani. Yaani hapa kila kitu kinaenda sawa hapa.
Mtaa wa kati hayo maharage hayana hata dalili. Mimi ndo kutafuta miguu ya kuku huko mtaa wa kati, nimetoka huko kwenye Kigoma kwenye kucheza cheza mwanangu nikaokota jelo kwenye vumbi. Hapa nina jelo langu nimenuna, sina nende mtaa wa kati huko nikale shoga yangu.
Basi nenda na mimi mwanangu mguu huu mmoja. Mimi ninule kichwa.
Shoga wewe unanileteaga. Hela yenyewe jelo nisingeiokota ungepata. Aka niache mimi.
Na huyu.
Hey, hey. Kama kishandu.
Lakini si umemwona mwenyewe?
Kashakuwa bwana. Kazi za ndani naona zitamshinda hizi bwana. Atafanya vizuri Kibona.
Kabisa.
Ngoja tupambane na hivyo hivyo kwa sababu si unajua tena tubebane ndugu kwa ndugu kama ulivyosema.
Wewe tatizo ndio maana mimi nakupendega mwanangu, nakupenda kweli kweli, unaelewa, muelewa kweli.
Naelewa shangazi.
Nitashukuru sana.
Sasa shangazi, mimi sina muda wa kupoteza hapo kwa kweli. Na huko kwa ofisini nimechomoka tu chap. Sijaanza kumwachia mtu pale. Sasa ngoja nikuachie hata 20,000 hapa. Utaangalia unaenda kununua, maana nimeona unasema kwamba oh sijui unataka kichwa cha nini. Zuia hiyo.
Baba asante jamani.
Kibona sione sasa hiyo hela.
Ataiona wapi?
Atakuibia.
Asante.
Shangazi.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Salome! We Salome! Salome! Ina maana unisikie au? Hebu kaa chini hapo. Chakula kiko tayari?
Ndiyo, kipo jikoni.
Nisikilize kwa makini. Kuanzia leo mimi na wewe lazima kuwe na utofauti wa chakula. Mimi wali samaki, wali nyama, wewe ugali maharage. Tena mlo mmoja kwa siku moja. Sijui umenielewa vizuri. Narudia hili neno la pili. Tofauti ya chakula mimi na wewe. Mimi ni mtafutaji humu ndani, maana sielewi yani. Yaani bajeti imekuwa kubwa, vitu vinaishaisha tu. Nyama kilo 5 zinaisha siku 5. Kweli? Ni ila tumbo lako ndio unakula nalo unatumbukiza kama mfuko au kitu gani?
Sawa dada, nimekuelewa, ila samahani, nilikuwa naomba hela yangu ya kufanyia kazi ili niweze kuondoka, maana naona nishafika mwisho wa kufanya kazi.
Kwa pesa gani? Humu ndani ulikuwa huli? Ulikuwa huvai? Ulikuwa ukiumwa mimi sikupeleke hospitali, sikupi dawa wewe. Hela gani unazodai wewe? Nakuuliza hela gani unazodai?
Nilifanyia kazi dada.
Binti, usinitafutie matatizo. Sina pesa. Si unataka kuondoka wewe? Haya mama.
Fungasha virago vyako sasa hivi, nenda. Toka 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 toka. Toka. Nyanyuka. Haya haya haya. Ondoka. Vuka vusha mikosi yako. Halina mbaremo Saveri. Unatisha niwe. Vuka. Kirundu hichi.
Haiko sawa, isiyo sawa, kibona, kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, kibona, oh kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi kibona, nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Vumilia Brighton, huenda utoto ndo namsumbua.